Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Rais Maduro ameapishwa rasmi kwa muhula wa tatu. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameapishwa siku ya jana katika muhula wa tatu wa miaka 6. Hata hivyo, hali ya wasiwasi inaendelea kutanda nchini humo kuelekea sherehe hiyo. Nicolas Maduro amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2013. Kuapishwa kwake kwa muhula wa tatu kunajiri baada ya tume ya uchaguzi nchini mwake kumtangaza mshindi wa uchaguzi ambao ulifanyika mwezi Julai, ushindi ambao umeidhinishwa na mahakama ya juu zaidi nchini humo licha ya upinzani na pia ukosoaji wa wachunguzi wa kimataifa. Matokeo kamili ya kura hiyo ambayo hayajachapishwa rasmi, lakini upinzani nchini Venezuela umesema kwamba takwimu za kura ambazo zinaonyesha kwamba aliyekuwa ni mgombea wao Edmundo, ambaye pia serikali nyingi za magharibi ikiwemo Marekani zinamtambua kama ni rais mteule, alishinda kwa kishindo. Miezi kadhaa tangu uchaguzi huo, baadhi ya viongozi wa ngazi za juu kabisa wa upinzani pamoja na waandamanaji wamekamatwa. Kiongozi wa upinzani alikimbilia nchini Spain, lakini ameahidi kurejea Venezuela kuchukua madaraka. Serikali ya Venezuela imeshutumu upinzani na kusema kwamba unapanga njama ya kudhoofisha dhidi yake. Serikali hiyo imesema kwamba itamkamata kiongozi huyo endapo atarejea nchini humo na imetoa kima cha dola takriban 100,000 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazoshuhudia kumtia nguvuni. Kuelekea kuapishwa kwa Maduro, serikali ya Venezuela imefunga mipaka pamoja na anga yake ya Colombia kwa muda wa saa 72. Hayo yamesemwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Colombia. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amepinga kile ambacho amekitaja kuwa ni kurejea kusikokubalika kwa ukandamizaji nchini Venezuela. Hii ni baada ya Maria Corina, kiongozi wa upinzani, kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda alipokuwa akiongoza mkutano ambao unapinga ushindi wa rais huyo. Kwenye taarifa, Meloni amesema kwamba anakusudia kuhakikisha kuna ukabidhiaji madaraka wa amani wa kidemokrasia na kwamba matumaini ya uhuru pamoja na demokrasia ya wana Venezuela ni sharti yatimizwe. Hata hivyo, Meloni hakutaja hatua yoyote maalum. Italia ambayo ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya na pia ni mwanachama wa mataifa 7 ambayo yanainukia kiviwanda G7, anasema kwamba hufuatilia kwa karibu kabisa matukio nchini Venezuela ambako raia wengi nchini humo ni wana asili ya Italia. Wapinzani wa serikali wameripoti wimbi jipya la matukio ya ukandamizaji na kuelekea katika uapisho wa Maduro. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake kuhusu ripoti za ukandamizaji wa kiholela pamoja na vitisho dhidi ya ukosoaji wa serikali hiyo. Mara nyingi kwenye utawala wake wa miaka 12 iliyopita na iliyojaa misukosuko, Maduro mwenye umri wa miaka 62 ameshutumiwa pakubwa, lakini kwa ukaidi ameendelea kusalia madarakani. Mnamo mwaka wa 2018 Marekani ilimwekea vikwazo, lakini kufuatia urafiki na usaidizi wa Urusi pamoja na China aliweza kustahimili vikwazo hivyo vya kiuchumi. Serikali ya Venezuela inachunguzwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kwa makosa ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Hayo ni ya Venezuela. Twende Mashariki ya Kati ambapo tunaambiwa kwamba mwili wa mateka wa Israeli umetambuliwa. Mwili wa raia wa Israeli ambaye alishikiliwa mateka na wanamgambo huko Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 umetambuliwa baada ya mabaki yake kupatikana. Kutokana na uchunguzi wa kitaalamu, jeshi la Israeli limesema kuwa limearifu familia ya Hamza Ali Zayada kwamba aliuawa wakati akishikiliwa mateka na Hamasi. Siku ya Jumatano, jeshi lilitangaza kuwa mwili wa baba yake Hamza uligunduliwa na ulirudishwa nchini Israeli. Wawili hao walikuwa ni sehemu ya mateka zaidi ya 200 ambao walichukuliwa na wanamgambo wa Kipalestina kutoka Kibbutz karibu na mpaka wa Gaza wakati wa mashambulizi mabaya dhidi ya Israeli Oktoba 2023. Wanasema shambulizi la Hamas lilisababisha mashambulizi pamoja na ulipizaji kisasi kutoka kwa Israeli. Mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamas yamesababisha mauaji ya watu takriban 46,000 huko Gaza, wengi wao wakiwa ni raia, watoto pamoja na wazee.
Kule Uturuki, nchi hiyo imesema kwamba haina nia ya kuchukua maeneo yoyote ya Syria. Uturuki imesema kwamba haina nia ya kuchukua eneo lolote la Syria kufuatia kuondolewa madarakani Bashar al-Assad. Hayo yameelezwa siku ya jana na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Istanbul. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka kuhusu kitisho cha Uturuki dhidi ya vikosi vya Kikurdi katika nchi hiyo ambayo imeharibiwa kwa vita. Na wakati huo huo, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema umoja huo unaweza kupunguza hatua kwa hatua vikwazo vya Syria ikiwa maendeleo yataonekana. Kallas amesema vikwazo hivyo vinaweza kuondolewa iwapo viongozi wapya watachukua hatua za kuunda serikali yenye kuyashirikisha makundi yote ambayo yanawalinda watu wachache. Matamshi hayo yametolewa katika jiji la Brussels siku moja tu baada ya mkutano wa mataifa yenye nguvu ya magharibi ambayo yamefanyika mjini Roma. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko Mashariki ya Kati twende pale Ujerumani ambapo tunakutana na huyu waziri wa ulinzi ambaye amesema kwamba amemuomba Trump kumsaidia Ukraini. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameushindikiza utawala ujao wa Donald Trump kutokana na kutokukata tamaa katika vita vya Ukraini dhidi ya Urusi. Akizungumza katika mkutano wa kundi la mataifa ambalo linaunga mkono Ukraini katika kambi ya jeshi la Marekani nchini Ujerumani, Lloyd ameonya kuwa kusitisha msaada wa kijeshi sasa kutasababisha uchokozi zaidi pamoja na machafuko ya kivita. Anasema ni juu ya utawala ujao kufanya maamuzi yao yenyewe. Anakuambia na tunataka kuhakikishiwa kuwa tumefanya kila tunaloweza kuhakikisha tunaendelea kutoa misaada na wanaweza kuchagua upande wowote ambao wanataka kufaa, alisema waziri huyo. Na wakati huo huo, Trump amesema kwamba maandalizi ya kukutana na rais wa Urusi Putin yanaendelea. Trump amesema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, ingawa taarifa zaidi kuhusu mazungumzo hayo ya ngazi ya juu kabisa bado hayajamuliwa. Ukraini ina wasiwasi kwamba Trump atakapoingia rasmi madarakani, misaada ya Marekani itapunguzwa kwa kiasi kikubwa. Pale Kongo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imefungia kituo cha habari cha Al Jazeera. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekipiga marufuku kituo cha televisheni cha Al Jazeera kufuatia mahojiano yake ambayo yalifanya na kiongozi wa kundi la waasi la M23 ambalo limetetea maeneo mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, amesema kwamba mamlaka ya nchi hiyo imebatilisha kibali cha waandishi wa shirikisho hilo nchini humo na kwamba kituo cha Al Jazeera kilimhoji mkuu katika utawala wa kigaidi bila kuwa na kibali. Siku ya Jumatano kituo hicho kilimhoji Bernard Bisimwa, mkuu wa kundi la waasi la M23 ambalo linapambana na jeshi la Kongo mashariki mwa nchi hiyo.